Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Tizo na Tizo Media. Bwana, tuko na Stream KE kama kawaida, sio bwana? Tuko na wanangu hapa, jamaa wengine watatu hivi, H the Band ama H_ART the Band, na nadhani ni jina ambalo sio geni kwa wenzetu au kwa mashabiki hapa nje. So kama kawaida mazee, tuko hapa tumesikia na tumeona kwamba jamaa wanakuja mitaa yetu kwa Mombasa kwa ajili ya launch ya movie ya Diani, au sio bwana? Lakini sasa tunaona tuko nao hapa, lazima tuongee nao, tupige story nao, tuwajue zaidi, au sio bwana? Inakuwa jamaa?
Poa sana.
Shwari kabisa.
Mambo fresh, brother.
Good, good.
Chonjo chonjo bro, chonjo kabisa manzeja.
Okay, kwa sawa. So unajua moja kwa moja unajua kuna watu wanajua tu H_ART the Band. Lakini ni katika tu ufahamu labda kila mmoja jina lake tu kwa faida ya mtazamaji wenu ambaye maybe anaona for the first time Mombasa. Anza na mwana.
Mi naitwa Skoko ama Wachira ama Son of a Butcher kutoka Kayolesho 1960 Mombasa, what's up, au sio?
Yeah.
Yeah.
Mwenzangu.
Mimi naitwa Kenches aka Chief H_ART the Band, singer, songwriter, producer.
Mwanangu.
Yes man, mimi naitwa Mordecai aka Mana Dexter kama kawa original.
Sasa kabisa mzee, ni karibu sana Mombasani by the way. Na labda ningetaka kufahamu pia ujio wenu wa Mombasa. Sasa hii ningeanza na mwenzangu hapa.
Ujio.
Yaani okay, sababu ambayo imewaleta Mombasa ya. Poleni kwa Kiswahili changu kidogo. Yeah.
I think Mombasa last time tulikuwa hapa, tulikuwa tumekuja kufanya album yetu hiyo ya mwisho yenye inaitwa Time, ya kucelebrate miaka zetu 10 kwa industry. Album yetu ya tano tukicelebrate miaka 10 kwa industry, and now ni one year later ndio tumekuja tena hapa for the launch and the premiere of Diani the Movie, na tunashukuru sana kwa hapa kina Dula, kina nani wale wameorganize. We are so happy to be here. Gumzo, asante. And movie pia tunafurahia venye movie industry ina grow na and we are glad to be part of it as musicians, actors na watu ambao tunapenda sana film. Yeah.
Sasa unajua nikizungumzia movie ya Diani tayari nadhani ishakuwa launch nani upande wa Diani kule, nadhani kama sitakosea la a month ago, na vile vile pia nani naamini kwamba mshaiona. Maybe kitu ambacho kime impress kwenye ile movie, tukianza na mwanangu.
Kweli hapo nitakwambia, nitakudanganya kwamba nimeiona. Sijaiona, lakini natarajia kuiona kesho na nitakupea feedback after kesho kuiona. But in the meantime sijaiona, lakini shughuli imekuwa ikifanyiwa na vile nimeona preparation mkifanyia movie yenyewe, so far so good. As in movie kufanywa hivi sijakuwa nikiona vile watu wanaifanyia vile jinsi mmeifanyia, na niko willing kuona vile itaenda na nipeane feedback baadaye. Yeah.
Basi.
Umesema kwamba hujaiona movie, lakini in general as a film industry in Kenya, na imani mmekuwa mkifuatilia na mnaona kile ambacho kinafanyika. Je, kwa sasa nadhani labda tunaweza kujirate wapi?
I think vitu zimemove, technology imechange, times zimechange, pia scripts zinaandikwa mingi sana yani, na pia quality ya production imeimprove yani sana sana. So naweza sema yani tumejiweka mahali ambapo I think in a bit of time tutakuwa tunaweza pambana na Hollywood pale, unajua. Yes, so ni fiti yani, na inanifurahisha sana. Alafu sisi pia kama wanamuziki, unajua muziki na filamu zinaendanisha, au sio? So yani sisi tunapenda kusupport yani film industry. Si wenyewe tulianza kama actors, unajua. So yani it's a very beautiful thing kuona ambavyo the industry ya film imegrow na imekuwa sahi.
Recently tumeweza kuona pia msanii kama Bahati ako na reality show yake kwa Netflix. Labda mshafikiria kitu kama hicho labda kufanya?
Yeah.
Swali nzuri. Ni muda, kila mtu na kila kitu na muda wake, lakini ye since ameanza na tumeisupport as Kenyans, I think ni amefungua njia ya kila mtu kuweza kufikiria, hata kama hujaifanya, hata kama ulikuwa umeifikiria, as in ni possible ku happen. So big up for him, big up for any Kenyan artist mwenye anafanya vitu zisonge mbele. Yeah, paka kama sisi tutafanya, majaliwa. Majaliwa.
Sa maybe apart from kuja kwa hii launch ya Diani movie, maybe kuna some of the artists mshaiwaza ku work now Mombasa as we speak.
I think huyu kuna siku ulikuwa na Nasha, Nasha Travis,
Na Travis, Sumila, kuna vijana, kuna watu wamekuwa kwa wakali hapa, kuna kina Ali, Kila, unajua Kila ya? Mwimbaji mkali na mwandishi pia mkali. Mimi Kala Moto, yaani kuna wasanii wengi ambao wako Mombasa, ukiwasikiza hata Masauti mwenyewe. Tuanze tu hapo kwanza, unajua ni rafiki yetu pia, so Kenyan music is going up, Mombasa music is going up, as in tuwaseme tu yani watu wanatia bidii sana kwa shughuli za wanafanya kusikika huku nje na pia Kenya na kwa Afrika ujumla. Yeah.
Na pia kama kuna ambao ni wakali ambao mnawakubali, mnatuambia, mnatuchanua pia yani tunaona ni aje, unacheki?
Mnaweza tuambia? Yeah. Yes, I.
Yes sir.
Umezungumzia Masauti na ukiangalia Masauti anavyoimba na nyinyi kidogo kuna uwiano. Labda mshafikiria labda kufanya collab kitu kama hicho.
Yeah, ilikuwa kwa uwiano, ilikuwa happen.
Hapo kwa uwiano ndio best.
There's a song kwa album yake ametoa, ilikuwa inaitwa Caro. So I think timing ilikuwa tu wrong, but ilikuwa tufanye collab na yeye, lakini I think alikuwa anaharakisha hiyo ni yake itoke sana, alafu pia muda wetu haikuwa umepatana. So ni rafiki yetu, acha tuseme tu hivyo. Na ile siku tutapatana kuandika, trust you me, itakuwa moto, itakuwa moto. Yeah.
Bwana, unajua H_ART the Band mimi nimewajua kwa muda mrefu sana, na nilikuwa naona pace ya muziki wenu nilikuwa mtemu, yani mkama mlikuwa take over kabisa kwamba mnaachia madude mfululizo mfululizo, but nowadays naona kambe yani it's like yani mnaenda sema kama sijui niseme mmefika kileleni afu mnataka kupanda mpita hapo mnateremka chini, kwa sababu nimeona sasa kama ngoma kama sijakosea kuna ngoma ambayo mmeachia a month ago ambao si ile pesa ambayo unatarajia maybe H_ART the Band unaachia madude kila siku naachia but nowadays hiyo pesa kama imeshuka. Labda mbona mko hivyo? Ni kwamba kuna mambo mengine mnafanya zaidi ama mbona iko hivyo pesa kama imeshuka hivi?
I think unajua pia with time pia vitu zinakuwa ziko mingi unajua, na kuna wasanii wapya ambao wanachipuka kila siku. So as watu wenye wamekuwa kwa industry, sisi tuna saa ingine you have to take the back seat kidogo, uanze kuangalia tomorrow industry inaelekea wapi. Inakuwa it's not just about the music now, it's about kuangalia structure za industry na venye zinaendelea. Unaona, na ukiwa una focus na hizo vitu, huwezi kuwa kila siku msanii hawezi kuwa kila siku anaimba. Saa ingine lazima uende kule nyuma uangalie huyu msanii mwenye anakuja kesho apate vitu ziko sawa. So that's what we've been working on. Utaona pia tumekuwa kwa movie industry for a minute. Ukiangalia Click Click Bang tulifanya na kina Abel Mutua hiyo story ya sound na scores. Ukiangalia hii nini ya Antai Kantai pia ni sisi tulifanya hizo score na hizo ngoma zenye watu wanasikia kwa hiyo series. Ukiangalia kwa movie mob hata hiyo Small Girl, Big Girl Small World tunafanya nao kazi sana. So ni more about kuangalia what other opportunities ziko kwa mziki apart from just releasing the music. Yes.
You guys nasikia mko natoa Australia, labda mtuelezee tu kwa kifupi, labda
Yeah.
arrangements ziko vipi?
Manze tutakuwa Australia, I think show ya kwanza itakuwa 12th, tarehe 12 July.
12, yeah.
Tutakuwa hapo for five major shows pale Australia. So to Australia yani come through, itakuwa kali sana sana sana, heart to heart tour.
Inaitwa Heart to Heart Tour. Yes, yeah.
Yes sir.
Hapo hapo our own artist Otile Brown claim kwamba Kenya hatuna international artist. Na nyinyi tunaenda mnaenda sehemu na perform Australia. Labda is it true kwamba Kenya hatuna international artist?
Swali kama hiyo ni swali poa, lakini personally siwezi taka kuongelea mtu ambaye sikusikia. Mimi sikusikia akisema hivyo. Na kama so alikuwa huko na kama alisema, naomba tu afanye more research, manake muziki inasikizwa kule nje. Hata kwa actually muziki wake mwenyewe inasikizwa kule nje. Sijui maybe definition ya international ni tofauti basi. But ni mnoma na ngoma zinachezwa kule nje ndugu yangu.
Last sasa tukimalizia, kuna current affair ambayo inafanyika nchini ambayo ni kumekuwa na protest juzi na wasanii wengi wameweza kujitokeza. Labda you guys, your views, hatujai kuwasikia mahali mkiongelea, labda leo mko na nafasi mnaweza kutuambia labda what's your take?
Mi nasema yani revolution yani is upon us. Nasema hivyo yani unajua time, nasema kuna time for everything under the sun. Na sasa ilikuwa necessary kwa Kenya yenyewe na dunia nzima kuona kile ambacho kilitokea. Unajua, lakini at the end of the day lazima tu maintain amani, unajua, because bila amani hatuwezi fanya kazi, au sio? Yes man, mimi nasema hivyo.
Kwa sasa tumalizie na kuhusiana bwana, watu watarajia nini kwa sababu kesho ndo tuna launch hii movie, watu watarajia nini kesho?
Watu wakuja wamepiga luku zao.
Mombasa where?
Swahili we?
Swahili wear please tafadhali, si Mombasa.
Yeah.
Samahani. Swahili wear, Swahili wear.
Make sure unakaa fresh, si tutakuwa pale, tutakuja, tutawatumbuiza. We are really looking forward to watching the show. Hiyo ndio imetuleta hapa tuweze kuona watu wa Mombasa. Hii sinema iko vipi? Unaona? And we are happy to entertain the people, happy to be here and supporting the culture.
Support the culture. Yeah. Bless up, bless up, yeah.
Sasa sisi tunaona tu tuseme tu asante sana kwa mashabiki wetu, kwa wale asante pia kwa H_ART the Band kutupa nafasi, asante pia kwa timu nzima Diani na Tizo Media, Stream KE, mzidi kutufollow. Big up sana mwanangu Juma Kamera, mwanangu Bill the photographer. Tumeenda mzee.